We in here. We in here.
Hey, what's up? It's LAYLA na leo kwenye Clouds Update nina story kibao za kusema.
We in here.
Baada ya ule ugomvi wa Nicki Minaj na Cardi B kutokea kwenye weekend hii, basi Nicki Minaj akaenda kufanya interview kwenye Queens Radio na kukataa kabisa kwamba hakumdiss kabisa mtoto wa Cardi. Ule ulikuwa ni uzushi. Vile vile Cardi B anasema yeye hajuti kurusha kile kiatu na akipewa second chance atakirusha tena. Alright.
We in here.
Pia Nicki Minaj ameachia video ya wimbo wake wa Barbie Dreams uliopo kwenye albamu yake ya Queen, wimbo ambao alikuwa akidiss marapa kibao sana, na video nayo akaweka marapa kama puppets. Amezidi kuwa diss as in kina Lil Wayne, DJ Khaled and wengi kibao. So Nicki anazidi tu kutushangaza, mchokozi lakini huu ugomvi unapamba moto wa Cardi B na Nicki Minaj. Upande huu mwingine tumeshuhudia mambo yakiwekwa shwari kabisa between Drake and Meek Mill. Katushangaza wengi pale alipokuwa on stage akiperform during the Boston stop of his Migos, ndipo akamwalika Meek Mill to join him on stage. Wow, ugomvi wao wa miaka mitatu finally umeisha. Let's come back to Tanzania, maana tumekaa nje sana.
We in here.
Jana kuna story imeendelea. Tushazoea wadada wakipendeza kwa urembo wa aina tofauti tofauti, huku makeup, huku dawa za nywele, huku kucha, kope. Jana spika wa bunge amemfika hapa. Ni baada ya yeye kuzungumza na mtaalamu wa afya Dr. Faustin Ndugulile, and he told the house that women with false eyelashes and false fingernails face several health complications. Hey, basi spika wa bunge hakuchelewesha mambo na kusema hairuhusiwi tena kwa wabunge wenye kubandika kope ama kucha kuingia bungeni wakiwa hivyo. Okay. And this is what I have today on Clouds Updates. Naitwa LAYLA. Until Thursday, I bounce.
We in here.